Timu ya Wydad Casablanca wamelipa bilioni 1.7 kumnunua rasmi Stephane Aziz Ki kwa mkataba wa miaka 2. Mwanzoni walimchukua kwa mkopo Wydad kwenye kipengele cha kumchukua mazima iwapo wataridhika na kiwango chake wangemnunua, ambapo mkopo huo ungeisha tarehe 10 Julai 2025. Leo tarehe 8 Julai 2025, Wydad wameandika barua kwenda kwa Yanga kutaka kumnunua mazima Aziz Ki.
Breaking news. Stephane Aziz Ki rasmi amejiunga na Wydad Casablanca kwa mkataba wa miaka 2. Kama nilivyoripoti mwanzo, Stephane Aziz Ki alipelekwa kwa mkopo Wydad wenye kipengele cha kununuliwa mazima endapo Wydad wataridhishwa na kiwango cha Stephane Aziz Ki, na kipengele hicho kitatakiwa kutimizwa kabla ya tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2025. Leo tarehe 8 ya mwezi wa 7 2025, Wydad Casablanca wameandika barua kwenda Yanga ya kutaka kumnunua mazima Stephane Aziz Ki na kutrigger kipengele kilichowekwa. Yanga wamesema yes na Wydad Casablanca wamelipa bilioni 1.7 kwenda Yanga kama manunuzi ya Stephane Aziz Ki. Aziz Ki anajiunga rasmi na Wydad Casablanca. Naweza kuconfirm kwamba msimu ujao Stephane Aziz Ki atacheza Wydad Casablanca. It's a done deal. Stephane Aziz Ki ni mchezaji wa Wydad Casablanca kwa mkataba wa miaka 2.